Habari yako ndugu mpenzi mzungumzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili sanifu. Licha ya kwamba lugha yetu ya Kiswahili inatumiwa na watu wengi, mpenzi mtazamaji wa lugha ya Kiswahili, leo tunakuletea kipindi kipya ambacho ni Jifunze Kiingereza, Learn English. Mwalimu mwenyewe ni Uwiringiyimana Theogene aka Jasper, ambaye ni mwalimu mtaalamu wa Kiingereza na Kiswahili. Usikawie kubonyeza kwenye subscribe ili kupata video zetu nzuri kupitia chaneli hii. Tunaenda moja kwa moja na somo la kwanza ambalo ni maamkizi au greetings. In English we call it greetings. Maamkizi, greetings. Hili somo ni muhimu sana kwa mtu ambaye anaanza kujifunza lugha ya Kiingereza. Twende moja kwa moja. Asubuhi utamsalimu mtu namna gani? Je, asubuhi utamsalimu mtu namna gani katika Kiingereza? Habari za asubuhi. Kama mtu anakuuliza ama anakusalimu namna hii, habari za asubuhi, good morning. In English we say good morning. Habari za asubuhi. Sasa yule ambaye atajibu namna hii, ni nzuri. In English, good morning. Hakuna mabadiliko hapa. There is no change. Hakuna mabadiliko. Mchana. Je, wewe mzungumzaji wa Kiswahili, katika mchana utamsalimu mtu katika Kiingereza namna gani? Twende. Utaanza kwa kusema habari za mchana. Good afternoon. In English we say, katika Kiingereza tunasema good afternoon. Habari za mchana. Ni nzuri, which means ni kusema ya kwamba good afternoon. Hakuna mabadiliko. Good afternoon, good afternoon. Habari za mchana ni nzuri. Tuendelee moja kwa moja kuona jioni. Je, mtu anaweza kumsalimu namna gani mtu mwingine katika Kiingereza? Habari za jioni, habari za jioni ni nzuri. Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Sasa moja kwa moja, hebu tuone mazungumzo ya kila wakati, ya wakati wowote. Katika Kiswahili kuna mazungumzo ya kila wakati. Vile vile katika Kiingereza pia tuna mazungumzo haya. Bwana, usikawie kutazama hapa. Tukisema hujambo, hujambo, si jambo. In English, katika Kiingereza tunasema how are you doing? How are you doing? How are you doing? There are many people who used to say how are you doing? This we is not there. We haipo pale kabisa. Tunasema how are you doing? Doing.
I'm fine. I'm fine. Or au unaweza kusema I'm doing well. I'm doing well. How are you doing? I'm doing well. Hujambo? Si jambo. Tuendelee moja kwa moja. Kama mtu anasema vipi, katika Kiswahili tunasema vipi, safi, lakini katika Kiingereza tunasemaje? Vipi, how is it? Vipi, how is it? Safi, it's okay. It's okay. Eh? How is it? Safi, it's okay. Mtu anapokuambia karibu in English tunasema welcome, welcome, karibu, asante, asante. Katika Kiingereza tunasema thank you, thank you, karibu, welcome, asante, thank you. Mtu anapotaka kukuaga katika wakati wowote, kwa mfano unaweza kumwaga mtu wakati wa jioni, wakati wa alfajiri, wakati wa mchana, unaweza kusema kwa heri, kwa heri, which means goodbye. Hii ina maana kwamba ni goodbye hapa, kwa heri, goodbye. Sasa mtu katika Kiswahili tunasema ya kuonana, kama mnavyojua, kama kawaida mnajua kwamba ni ya kuonana, kama unavyojua tunasema ya kuonana. In English we say goodbye, or au unaweza kusema see you or see you later. Wapenzi watazamaji wa lugha ya Kiswahili, hiki ni kipindi cha kwanza kabisa. Tutawaleteeni vipindi vingi ambavyo vitakuwa na masomo mengi kabisa ya Kiswahili na Kiingereza. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Kweli mtanufaika, mtapata manufaa zaidi mkiwa pamoja na mwalimu Uwiringiyimana Theogene. Asante sana, tunawashukuru sana. Hasta la vista.